Habari za leo, habari za saizi. Karibuni katika kipindi chetu cha tiba asilia na visomo. Leo hii tutazungumzia mada ifuatayo: jinsi ya kumrudisha mwanamke au mwanaume aliyokukimbia. Ila usisahau kulike, kucomment na kusubscribe katika chaneli yetu hii ya Dr. Sebuse Tiba Asilia. Hii njia nishaitumia mara nyingi sana na ina majibu mazuri, ila kuna vifaa inabidi uwe navyo. Sawa. Kwanza kabisa inabidi upate yai zima ambalo ni fresh, sio yai bovu au visa. Sawa. Baada ya kulipata yai hilo, itabidi utafute vitu vingine ambazo ni dawa zifuatazo: wapendwa, mpapatiko, mlipu, chumvi ya mawe, mwita, kasela na hubani harusi, ubani harusi. Hivyo ndio vitu ambavyo inatakiwa tuwe navyo. Pia usisahau na maka peni nyekundu. Naam, baada ya kupata maka peni nyekundu, utachukua yai lako. Sawa. Ile yai utaliandika jina la yule mtu ambaye unayemtaka, jina pamoja na manuizo. Sawa. Katika manuizo nitawatumia hapo manuizo gani, jinsi ya kuandika hayo manuizo ili aweze kumshika huyo mtu vizuri kabisa. Na baada ya kuandika hayo manuizo yako yote, utachukua ile yai pamoja na zile dawa nilizokutajia hapo mwanzo, utaenda kutia jikoni pamoja na lile yai. Sawa, huku ukiita jina la yule mtu ambaye unayemtaka au unayempenda. Sawa. Baada ya hapo utanuia au tuseme ya manuizi au kumuita, kumvuta. Sawa. Utasema maneno haya mara 7: wewe fulani, na kuomba urudi kwangu mimi fulani. Sawa. Hima hima urudi. Utarudia tena hivyo hivyo mara 7. Sawa. Huku vitu vikiwa vinaungua jikoni, wewe utanuia hivyo mara 7. Baada ya hapo sasa zoezi letu litakuwa limefikia mwisho. Msisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu hii, kwa sababu mambo mazuri bado yanakuja. Hii ni mvuto sehemu ya kwanza, bado mambo ni mengi sana. Hivyo basi tunahitaji kampani yenu nyinyi ili tuweze kufikia malengo ya kuposti vitu vizuri zaidi na zaidi. Cha kufanya usisahau tu kusubscribe, kulike na kucomment. Hilo ndio ombi letu kwenu. Pia tunaomba kuwakaribisha katika grupu letu la Facebook ambalo linaitwa Tiba ya Kweli na Ufumbuzi wa Matatizo ya Kijini na ya Kishetani. Pia utaweza kujifunza mambo mengi sana katika grupu letu hili ambalo lipo Facebook. Pia namba za Dr. Sebuse tutaziandika hapo chini. Sawa, mtaziona zikiwa zinapita hapo. Kama mtakuwa mna shida yoyote, matatizo yoyote, basi mtampigia, na kwa uwezo wa Mungu inshallah, basi mtaweza kupata tiba mbalimbali kutoka kwake, tiba ya asili pamoja na visomo mbalimbali. Naam, naomba kwa leo tuishie hapa, ila muda mwingine tena tutajumuika na tutaungana tena katika kipindi chetu kijacho. Ila usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.